Habari njema kwa wale waliofanya usaili kati ya tarehe 14 mwezi wa 8 2024 na tarehe 17 mwezi wa 6 2025 kuwa matokeo yao tayari yameweza kutoka. Na orodha hii pia imejumuisha baadhi ya wasailiwa waliokuwa kwenye database kwa kada mbalimbali ambao wamepangiwa vituo vya kazi baada ya nafasi kupatikana. Kwa hiyo wasailiwa wote wanatakiwa kuingia katika akaunti zao za Ajira Portal, ingia katika sehemu ya my application ili uweze kupakua barua yako pale na uweze kuripoti nayo katika kituo chako cha kazi ulichopangiwa. Hakikisha unaripoti katika kituo chako cha kazi kwa wakati ulioainishwa katika barua yako. Na wakati unaporipoti hakikisha unaenda na vyeti vyako halisi, original certificate za masomo kuanzia kidato cha 4 na kuendelea, ili vihakikiwe na mwajiri wako kabla ya kupewa barua ya ajira. Na kwa wale ambao majina yao hayapo katika tangazo hili, wasisite kuomba tena kwa mara nyingine nafasi zitakapotangazwa. Hapa kuna kada mbalimbali, lakini pia kuna mamlaka ya ajira na majina ya wale walioweza kuitwa kazini. Sintasoma majina, lakini nitakwenda kukuonyesha tu kuwa PDF hii yote yenye majina utaweza kuipata katika grupu letu la WhatsApp. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kujiunga na grupu ili kuweza kupata PDF hii yote, uweze kusoma majina yako ukiwa umekaa nyumbani kwako na umetulia. Na kwa hawa ambao wameweza kuchaguliwa katika nafasi hizi za kazi, hongereni sana na Mungu awatangulie katika nafasi zenu za ajira hizi ambazo mnakwenda kuanza. Na wewe ambaye haukuweza kuitwa katika nafasi hizi lakini ulifanya usaili, usisite na usikate tamaa. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, nafasi yako bado ipo, usivunjike moyo, utapata tena kwa nafasi yako kwa mara nyingine. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kuomba tena pale nafasi zitakapotangazwa. Lakini pia angalia ni wapi ulipokosea, rekebisha mahali ambapo ulipoweza kukosea. Hapa kuna Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius Nyerere cha Kilimo na Teknolojia. Walioweza kuitwa kazini utaweza kuwaona hapo. Kuna halmashauri ya wilaya ya Karatu, afisa maendeleo ya jamii daraja la pili, utaweza kuona majina walioweza kuitwa. Afu halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe na halmashauri zingine. Okay, majina yao ni kama jinsi yanavyoonekana. Linki ya kujiunga na group utaikuta katika description ya video hii. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, channel hii inahusiana na masuala ya ajira, elimu pamoja na mbinu zingine mbalimbali. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe katika channel hii, kulike video hii na kushare video hii ili na wengine waweze kupata taarifa hizi. Asanteni na karibuni.